Dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba changamoto zilizoko huko chini zinatafutiwa ufumbuzi. Ziko changamoto ambazo ziko ndani ya jamii. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, tukahamasishe jamii itatue changamoto ambazo ziko chini ya uwezo wao. Lakini ziko changamoto ambazo ziko ndani ya halmashauri. Mkurugenzi, ukaimarishe dawati lako la kusoma mihtasari na taarifa kutoka kwenye kata. Kuna changamoto ambazo unaweza kuzitatua bila kufika kwenye vikao, na ziko changamoto ambazo unapaswa kuzipeleka kwenye kamati za kudumu ili zianze kutafutiwa ufumbuzi. Lakini ziko changamoto zingine ni za kisera, zingine ziko nje ya uwezo wetu, nazo mkurugenzi hakikisha unazichukua na kuzipeleka kwa mlolongo unaotakiwa ili zifike mahali husika na tutatuliwe changamoto hizi. Najua changamoto haziwezi kuisha, lakini sote wakuu wa idara, watendaji wa kata na sisi waheshimiwa madiwani tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi huko chini. Tunawahamasisha wananchi kushiriki shughuli za maendeleo, tuwafanye waone kwamba maendeleo ni ya kwao na wajitoe kwa moyo kuhakikisha wanajitolea kufanya shughuli hizo. Hapa tuweke hamasa zaidi ili wananchi wajue maendeleo yao ni ya kwao na washiriki vizuri kuhakikisha kwamba miradi inayokwenda kwenye maeneo yao inakamilika kwa ubora, lakini nao waonyeshe nguvu zao ili waupende mradi wauone kwamba ni wa kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhakikishia kwamba ilani yako inatekelezeka. Umekuwa ukikagua miradi yetu, umekuwa ukikagua shughuli zetu za maendeleo, ingawa hatujafika kwa 100%, lakini at least tumefanya na tutaendelea kufanya kwa miezi mitatu iliyobaki. Niwaombe tushirikiane sana. Kama alivyosema naibu meya, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana. Itakuwa aibu watu wakianza kulalamikia mambo ambayo tayari yamefanyiwa kazi. Ni sisi kuwaelimisha, kuwaeleza na kuwaonyesha kile kilichofanyika katika maeneo yetu. Ni imani yangu tunaenda kumaliza mwaka vizuri na kwa ufanisi mkubwa.
Kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa kipindi chote, tuko kwenye robo ya tatu, iliyobaki ni robo moja, na kama wawakilishi wananchi, basi tuendelee kukamilisha utaratibu tuliowekewa kwa mujibu wa mkataba wetu na wananchi. Mkataba wetu ni miaka 5, bado tuna miezi 3 mbele ya kukamilisha shughuli tulizonazo. Kama wawakilishi wananchi, ni waombe ndugu zangu, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawasikiliza, tunasaidia changamoto ambazo zinapaswa zitatuliwe, ili sasa tuweze kukiwezesha chama kuvuka salama katika hatua ya dhamana tulizonazo. Na naamini kwamba kweli tumshukuru pia Mheshimiwa Rais, ametusaidia sana katika mambo mengi kwa kutuletea fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, na sisi wote ni mashahidi kwa kweli, yako mengi yamefanyika: afya, elimu, mazingira, maji, mambo ya umeme na maeneo mengine mengi tu, nikitaja hapa muda ni mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombee sana Mheshimiwa Rais, lakini zaidi ya yote tunaamini kwamba mitano tena kwake ni sahihi, na tunaomba kwamba kwa kweli kwa Singida basi tunahakikisha kwamba 100% ya kura za wapiga kura basi kwa haki itakuwa ni kwake, kwa sababu sisi tulichobaki sasa ni kulipa deni kwake.
Mheshimiwa Mstahiki, naomba nichukue fursa hii niwapongeze waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wote katika sherehe ya Mei Mosi ambayo taifa lilitupa heshima katika mkoa wa Singida na hususan manispaa ya Singida. Mmefanya vizuri sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumeshirikiana vizuri, tumefanikisha vizuri sherehe zetu na wageni wamekuja wameondoka vizuri, lakini pia tuwapongeze sana mkuu wetu wa mkoa, tumpongeze mkuu wetu wa wilaya na kamati zote za ulinzi na usalama kwa maana ya wilaya na mkoa. Hakika tumetengeneza jina la Singida, lakini hakika tunaweza tukapata tena shughuli nyingine kubwa kama tulivyokuwa tumeipata. Niwaombe sana ushirikiano huu uendelee, na kwa kuwa bado vikao vinaendelea, Mheshimiwa Mstahiki, mimi msisitizo wangu ni mmoja tu, taarifa zisomwe lakini zifanyiwe kazi. Zipo changamoto nyingi, ipo miradi ambayo ni miporo. Basi wakati tunapoelekea huko kwenye uchaguzi, tunaomba angalau manispaa iangalie ianze kufanyiwa kazi. Asante sana.